Udongo. Udongo ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya binadamu. Swali la msingi watu wanaweza kuwa wanajiuliza ni kwa namna gani udongo uliweza kutokea kutoka kwenye miamba? Maana kilichoanza kabla ya kutokea kwa udongo ni miamba. Dunia ilitawaliwa na miamba. Sehemu kubwa dunia ilikuwa na miamba miaka mamilioni yaliyopita. Hakukuwa na kitu kinaitwa udongo wala mimea. Mvua zilianza kunyesha, barafu, joto, vyote vikasababisha miamba hiyo kuanza kuvunjika vipande vidogo vidogo. Miamba ilivunjika kadri miaka ilivyokuwa inazidi kwenda. Mvua nayo iliendelea kunyesha na joto nalo liliendelea kuwepo. Barafu iliendelea kuwepo kwenye maeneo ya baridi. Hivyo miamba iliendelea kuvunjika vipande vidogo vidogo zaidi. Upepo ulichangia pia ukasafirisha vipande hivyo vidogo vidogo kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, lakini pia ukaakti kama ni chanzo kikubwa cha kutokea kwa udongo katika baadhi ya maeneo. Maisha yaliendelea, mvua ziliendelea kunyesha, maradhi yaliendelea kutokea na miamba iliendelea kuvunjika zaidi na zaidi katika vipande vidogo vidogo zaidi. Dunia iliendelea kubadilika polepole, maeneo yaliyokuwa na miamba yakaanza kutengeneza kitu kinaitwa green moss au moss plant, yani miamba ikaanza kuoza na kuundergo kitu kinaitwa chemical weathering, na hivyo kusababisha miamba hiyo izidi kukatika vipande vidogo vidogo zaidi kutokana na kuoza huko kwa miamba hiyo kama inavyoonekana kwenye video. Maisha yaliendelea, miamba ilivunjika, ikakatika na udongo ukatengenezwa. Baadaye mimea ilianza kuota polepole juu ya ardhi ya uso wa dunia na hivyo kusababisha maisha kuanza kutokea. Kiumbe hai cha kwanza kikatokea ambacho ni mimea. Mimea hiyo ikazidi kukuzwa zaidi kutokana na mvua nyingi zilizokuwa zinaendelea kwa kipindi hicho chote. Miti mikubwa ikaanza kuota, wanyama ndipo wakatokea na kuanza kujipatia chakula kutoka kwenye mimea ambayo imeota juu ya ardhi. Na huo ndio ukawa mwanzo wa kutokea kwa udongo duniani na maisha yakaanza kutokea duniani. Hivyo viumbe wote walitokea mara baada ya udongo kutengenezwa na kutokea, na ndipo viumbe hai vikaanza kutokea. Na kiumbe hai wa kwanza basi katika kusoma soil ni mimea.